Rushwa zina vigao vingi, lakini si muhimu kutaja vigao.
Ndio.
Muhimu kuonesha kwamba kinachotolewa hakikuwa haki kutolewa pale kilipotolewa kwa ajili ya mtu kupata jambo ambalo alikuwa alipate pasi na kutoa kile alichokitoa.
Hakikuwa haki kutolewa.
Sababu tukitaja aina itakuwa pengine hatuzimalizi.
Hatuzimalizi, ziko za aina nyingi yani.
Tumesema hapa si mtu anaweza akatoa pesa kama ni rushwa, akatoa huduma ikawa ni rushwa.
Ikawa ni rushwa.
Kuna manufaa ambayo atamfanyia ayapate yule ambaye anampa rushwa ni rushwa. Kuna rushwa hata za kitabia zinaingia katika nyanja za rushwa. Kwa hivyo ni kile ambacho kinatendwa au kinatolewa au kinatekelezwa kwa ajili ya kupata mtu lengo lake au haki yake ambayo alikuwa aipate pasi na kufanya au na kutoa kile ambacho amekitoa.
Labda pengine hapo hapo linaweza likazaliwa swali. Kwa mfano wengine anasema bwana, mimi sijaomba, labda tuchukue hata mahakimu, labda kwamba mtu amepeleka kesi yake mahakamani, lakini hakimu yule yeye asemi kama mimi nataka kitu fulani, hataki yeye hasemi kwamba mimi nataka kitu fulani, ila isipokuwa mtu anazunguka katika upande mwingine, pengine asiseme, anampa kama kumpa. Sasa sijui kama hii naye inaweza ikaingia katika namna hizi za rushwa au.
Hili tunaweza tukaliangalia namna mbili. Hakusema apewe rushwa au apewe chochote cha kupewa, lakini yeye alichukua hatua gani katika kufanikisha kutimiza haki ya yule ambaye alistahiki kufanywa haki yake. Wajibu wa mtu aliyewekwa mahala kutoa khidma kwa watu, atekeleze wajibu wake ili watu wapate khidma.
Sasa kesi imekuja na bado hajaihukumu.
Kesi hajaihukumu, muda anaipangia tarehe na tarehe na tarehe, mashahidi wakiitwa hawaji, au pengine kunafanyika mambo ya makusudi kwamba kuwazuia, mafaili hayaonekani. Hili ni jambo ambalo linaleta taathira kwa mtu ambaye anatafuta haki yake. Kwa hivyo, na kwa sababu anaathirika, atatumia njia ili aweze kusukuma na kupunguza ule muda wa kusubiri ili apate haki yake. Sasa huyu kasukumwa, hata kama hakuambiwa, kasukumwa aweze kutoa chochote, na mara moja tu ikiwa atamwambia nitakupa kitu fulani au nitakufanyia kitu fulani, utaona jinsi atakavyochangamka na kuharakisha ili kuwepesisha utekelezaji wa haki kwa mwenyewe. Basi hata hakusema, lakini kachangia. Kwa hivyo kutoa na kuchukua rushwa
Kutoa na kuchukua rushwa.
ni suala ambalo sheria hailikubali, limekemewa. Mtume, hadithi imepokewa sana, laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arrashi walmurtashi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemlaani mtoaji rushwa na yule anayepokea rushwa, na katika hadithi nyingine waraish, na yule mkaakati baina ya mtoaji na mtoaji, kwamba mtoaji hakuweza kuwasiliana moja kwa moja na mpewaji, kama ambavyo kutakuwa mara nyingine na ugumu wa kukutana naye. Mawasiliano yanahitaji mtu wa pili, wa tatu hapa mkakati, ambaye atachukua kutoka huku na kupeleka huku. Basi wote